Wiki moja baada ya Rais William Ruto kutangaza baraza lake la mawaziri wateule, dira sasa inaelekezwa katika nafasi ya makatibu na makatibu wasaidizi katika wizara tofauti.
Habari yako Kihara?
Tume ya Utumishi wa Umma PSC imetangaza rasmi orodha ya watu 477 ambao wameafikia viwango vinavyohitajika kwa ajili ya nafasi ya katibu na katibu msaidizi. Miongoni mwa wale ambao wameorodheshwa ni Mary Chebukati, mkewe mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati. Baadhi ya makatibu ambao walihudumu katika serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta pia wameorodheshwa kutoka katika mahojiano ambayo yameratibiwa kuandaliwa Oktoba 12 hadi Oktoba 22 mwaka huu. Makatibu hawa ni Fred Sugor ambaye alihudumu katika Wizara ya Wanyamapori, Margaret Mwakimu wa TVET, Nelson Marwa wa Nyumba, Jerome Ochieng wa Mawasiliano na Teknolojia, Francis Owino wa Kilimo, Susan Mochache wa Afya na Belio Kipsang. Katibu msaidizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi na Dr. Patrick Amoth pia wameorodheshwa. Alikuwa Gavana Samuel Tunai, alikuwa naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi na alikuwa seneta mteule Isaac Mwaura wamo katika orodha ya PSC. Baadhi ya wapambe wa Rais William Ruto ambao walipoteza katika uchaguzi wa Agosti 9 wakiwemo aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir na mwenzake wa Kiminini Chris Wamalwa pia wameratibiwa kuhudhuria mahojiano. Aliyekuwa mbunge wa Wajir Ahmed Kolosh na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Isiolo Rehema Jaldes pia wameorodheshwa. Kulingana na PSC, watu 477 waliorodheshwa kati ya watu 9154 waliotuma maombi. Mahojiano ya nafasi hizi yatafanyika jijini Nairobi kabla ya orodha ya watakaofuzu kuwasilishwa kwa Rais William Ruto ambao atawateua. Rais William Ruto ana kibarua cha kuwazawadi wapambe wake waliokosa nafasi katika baraza la mawaziri alilotangaza wiki jana.